Jackson Njuguna Karanja, mbunge maalum anayehudumu kwenye bunge la kaunti ya Kiambu, anasimama kotini mjini Thika mbele ya hakimu mkaazi SN Telewa akikabiliwa na shtaka ambalo moja kwa moja wengi huenda wakaona ugumu kumhusisha nalo, shtaka la ubakaji. Chumba cha mahakama kikifurika waliofika kujionea mheshimiwa akikumbana na mkono wa sheria.
Shtaka badala ni la kumpapasa sehemu zake za siri kwamba hiyo tarehe.
Njuguna alishtakiwa kuwa mnamo tarehe 24 mwezi Novemba katika shamba moja la kahawa kijiji cha Karangaita eneo la Ruiru alimtomasa Jane Wamboi Kagiri sehemu zake za siri na hatimaye kumbaka. Mshukiwa alikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au pesa taslimu 100,000. Kesi yake inatarajiwa kusikizwa tarehe 20 mwezi Januari mwakani. Tukivuka hadi mahakama ya Malindi, usidhani mbuzi huyu amefungwa hapa kutafutiwa lishe. La, amefikishwa mahakamani kama ithibati ya kitendo alichofanyiwa, ambapo mwanamme wa umri wa miaka 28 anasemekana kumfanyia kitendo cha ndoa katika kijiji cha Dabaso, kaunti ya Kilifi. Upande wa mashtaka ulielezea kuwa Katana Kisao Gona alinaswa tarehe 25 mwezi huu akiwa uchi wa mnyama akitekeleza kitendo hicho kabla ya mwenye mbuzi Sera Kadenge kufahamishwa. Katana aliyeonekana mtulivu akisomea mashtaka alikiri shtaka hilo na kutaka mahakama imwonee huruma, kwani alikuwa akijutia kitendo hicho. Hakimu mkazi Muthyu Nzibe alimhukumu kifungo cha miaka 10 gerezani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.